Niwaambie mabadiliko yaliyotokea kwenye mkutano mkuu wa tarehe 18 na 19. Katika mkutano huo, Chama cha Mapinduzi, mkutano mkuu umeongeza idadi ya wajumbe wa mkutano mkuu wa kata, imeongeza idadi ya wajumbe wa mkutano mkuu wa wilaya. Leo hii kwenye mkutano mkuu wa kata, balozi kama balozi na kamati yake ya uongozi, kama mnavyojua, tunaye balozi, tunaye katibu wa balozi na tunao wajumbe watatu, jumla wanakuwa watano. Hao watakuwa ni wajumbe wa mkutano mkuu wa kata, lakini pia watakuwa wajumbe wa mkutano mkuu wa wilaya. Lakini katika mkutano mkuu huo, Chama cha Mapinduzi kimepitisha kamati zote za utekelezaji za jumuiya za chama, wote watakuwa wajumbe wa mkutano mkuu wa kata, pia watakuwa wajumbe wa mkutano mkuu wa wilaya. Kwa maana kwamba umoja wa vijana kwenye tawi tunaye mwenyekiti wa vijana wa tawi, tunaye katibu wa vijana, tunaye mwenyekiti wa chipukizi na wajumbe wake ni kama 8 hivi. Watakuwa wajumbe wa mkutano mkuu wa kata na pia watakuwa wajumbe wa mkutano mkuu wa wilaya. Ukija UWT tunao wajumbe 11 kila tawi, mwenyekiti wa UWT wa tawi, katibu wa UWT na wajumbe wake wale watakuwa wajumbe wa mkutano mkuu wa kata, pia watakuwa wajumbe wa mkutano mkuu wa wilaya. Lakini sambamba na hilo tuna jumuiya ya wazazi, wapo wajumbe kama 10 au 11 kila tawi, nao watakuwa wajumbe wa mkutano mkuu wa kata, lakini pia watakuwa wajumbe wa mkutano mkuu wa wilaya. Niwaombe sana, niwaombe sana, na tunalo zoezi katika maadhimisho ya sherehe za miaka 48 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Tumeelekeza kila balozi awe na orodha ya wanachama wake. Anaanza na kamati ya uongozi ya shina, kwa maana mwenyekiti ambaye ni balozi, anakuja katibu, wanakuja wajumbe watatu, alafu wanafuata wanachama wote kwenye shina lake. Lakini Chama cha Mapinduzi kimeboresha zaidi, kimesema balozi atatambulika kwa maboma yake 10 au 20 kwenye eneo moja. Kwa hiyo atakuwa na maboma 10 yasizidi 20, wanachama kuanzia 30 wasizidi 80. Hilo ndio litakuwa boma lake. CCM oye! Hayo ni maboresho ambayo yameboreshwa na mkutano mkuu wa CCM wa taifa. Baada ya maelezo hayo sasa, naomba nimwalike mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, ndugu yangu Papa Nakuta Mole, ili aweze kuzungumza nasi.